Mheshimiwa Mneki wa mkoa, haina miundombinu iliyo rafiki na wananchi watokanayo na kata ya Kawekamo. Tukiangalia hii Nyasaka A, Nyasaka B, miundombinu imekufa. Hivyo ni jukumu langu mimi na nyinyi, mkiunganisha nguvu kwa pamoja, tukaitetea Kawekamo katika masuala ya miundombinu. Zama za kulima kwa jembe Kawekamo zimepitwa na wakati. Ni jukumu letu sisi pamoja, tukisimama tutaitaka Kawekamo tuitakayo, ambaye itajengwa na Chama cha Mapinduzi kupitia Daktari John Pombe Magufuli. CCM oye! Kawekamo oye! Vijana oye! Kipaumbele changu cha pili ni elimu. Tuna shule mbili za msingi pale, tuna shule mbili za sekondari, lakini leo ukiangalia katika shule yetu ya msingi kuna changamoto nyingi mpaka sasa. Mheshimiwa Mneki, vijana wetu wanakaa chini na hawana vyumba vya kutosha vya madarasa. CCM oye! Ni wakati muafaka sasa umefika kwa wanakawekamo kuacha majaribio, kuwachagua viongozi wanaokuja kutulaghai. CCM oye! Tutashirikiana sote kwa pamoja na madiwani wenzangu ambao wamekuja kuniunga mkono, ambao tunagombea kutokana na Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba tunatoa changamoto upande wa elimu ndani ya Kawekamo. Ukizingatia Mheshimiwa Mneki na Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Ilemela katika shule zetu za Kilimani na Pasiansi, shule za msingi kiwilaya ndio zinaongoza kuwa na wanafunzi walio wengi kuliko shule zote. Hivyo Mheshimiwa Mneki, kwa namna ulivyoonyesha kuninadi kwa wananchi hawa, nina deni kubwa la kuweza kuwaletea maendeleo, na nitakuwa diwani mtenda haki kwa wanyonge, matajiri na maskini, sitopendelea mtu. CCM oyee! Katika kata ya Kawekamo tukitaka huduma ya afya ni lazima tuende Kiseke au Pasiansi, hali ya kuwa kata ya Kawekamo bado ina maeneo ya kutosha. Tumeishapata kiwanja Nyasaka B pale cha zahanati. Ni jukumu langu na ni jukumu lenu, sisi wote kwa pamoja tukiunganisha nguvu hakikisha kwamba tumepata zahanati ndani ya kata yetu. Ndugu zangu wana Kawekamo, kipaumbele changu cha tano ni upande wa ajira. Ajira imekuwa kizungumkuti kwa vijana wa kina mama. Swala la ajira ni swala ambalo mimi na nyinyi sote kwa pamoja tukiunganisha nguvu tuna uwezo mkubwa wa kulitatua swala hili, kwani ni wakati mwafaka sasa umefika kuacha siasa za majaribio, siasa za ulaghai, kusimama kwa pamoja na wananchi wa Kawekamo ili kuweza kujiletea maendeleo vijana. Leo mgeni rasmi, vijana wengi wa Nyasaka A, Nyasaka B, Msumbiji wametoroka maeneo yao kwa kupewa kesi za chuki baina ya mtu na mtu. Hawa vijana sio wahuni, sio waizi, wote hawa wanahitaji kuishi kwenye ardhi yao ya uzawa wakiwa na furaha na amani tele. CCM oyee! Kama mkinipa ridhaa ya kuwa kiongozi ambaye nitakuwa nasimamia wanyonge walala hoi wa Kawekamo. Nimesikia umegusia masuala ya mikopo, mgeni rasmi. Ni kweli katika halmashauri ya mji, halmashauri ya jiji, manispaa wanatoa mikopo kwa wakina mama, vijana na walemavu. Leo mheshimiwa, tukiongea vijana wangapi wa Kawekamo hususan Nyasaka A wakina mama wamepata mikopo, hatutokuwa na majibu yaliyo sahihi, tutashikana uchawi hapa. Ni jukumu langu mimi kunipa ridhaa hii kuweza kutafuta mikopo Tutakayoshirikiana na nyinyi yenye masharti nafuu na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.